We. Vipi? Tumevamiwa?
Jini kanivamia.
Chefu. Jini?
Jini kaniingilia mule mwangu mule.
Acha bangi wewe, hizo ndoto. Usiku wa manane unapiga piga makelele. Hebu ingia ndani. Ingia ndani bwana, usije ukajazia nzi. Ingia ndani, unanitolea nani macho? Usitolee macho bwana, macho kata za bajaji. Njoo pumzike. Jamani. Bange mbaya jamani. Na huyu baba, hizi bangi itakuwa kavuta mida hii. Bangi za usiku wa manane. Eti jini. Jini atokee wapi? Kankatiza usingizi wangu huyu.
Yanapofanyika mabaya, wanapokutana wabaya, wanapotupa makafara.
Hivi haya maisha tunaoishi hapa nyumbani ni mpaka lini? Mjomba naye siku zinavyozidi kwenda anazidi kubadilika. Natamani wazazi wetu wangekuwa hai, tusingenyanyasika hivi. E Mungu, naomba unisaidie.
Batuli, usiogope. Mimi ni jini, naishi njia panda. Najua nini unachofikiria. Nimekuja kutoa wasiwasi. Nitakusaidia na kuahidi. Niamini.
Cha kuokota sio cha kuiba. Hapa leo nimeokota dodo chini ya mnazi, mrembo kabisa, usiwezi kumwacha. Baby, sweetie, honey, fiskali. Mrembo. Oya, sister. Ngoja, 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 ngoja. Dada. Habari yako?
Salama, mambo.
Jamani, sio kweli. Sio kweli kabisa. Haiwezekani bwana. Yaani mrembo, piskali, chula kama wewe, unakaa njia panda, bwana, una buguzi buguzi, una talamani. Sio kweli dada yangu. Labda tu nikwambie, sawa dada, nakuchana. Dada wewe mrembo. Sawa, mimi ndio kukupenda. Wewe mrembo, wewe ndio uwe na mimi. Mimi nina hela. Mimi nina hela. Na ukiwa na mimi utaenjoy. Mimi tajiri. Mimi nina hela zako nyingi sana. Umeona haya makoto haya? Hizi hela zako. Zote zako hizi.
Hizi zote zangu?
Hizi za kwako. Acha shobo. Chuma uliwa na kutu, cha mtu uliwa na mtu, cha mtu mavi. Hizi ili ulizipate, lazima unipe kidogo nchangamshe damu. Na mimi nikupe uno la sogojo. Uma tu, uma tu kwa raha zangu.
Kwa hiyo umesema ili unipe hizi pesa hadi tukafanye mapenzi, si ndio?
Lazima uzitolee jasho. Hizi mimi nazipata kwa jasho. Unaambiwa wanaume tutakula kwa jasho. Bana, ili uzipate hizi, twende gesti nikakupe uno la sogojo. Uma tu, uma tu. Halafu ndio uchukue.
Hebu tulia jamani. Mbona unapapara?
Jamani, usishike hivyo bwana, unanichanganya. Nimeokota dodo chini ya mnazi jamani. Yaani uliponishika dadangu, bwana, yaani umenichanganya maini, mapupu, bandama vyote umeviweka pamoja, umenichanganya kweli kweli.
Sasa unaogopa nini kwani?
Unanichanganya. Toto laini kama kaungwa na nazi.
Basi sawa, mimi nimekubali.
Umekubali? Basi twende gesti.
Gesti? Sasa hiyo la gesti si bora unipe mimi. Sikiliza, haina haja ya kwenda gesti bwana. Mimi nataka nikupeleke kwangu.
We, niende kwako? We. Hiyo michezo hiyo naijua. We, nani niende kwako? Niende kwako nikamkuta na kitu kizito. Kuna wazee wa kupima oili. Nikamkuta mumeo. Kuna mijitu ya miraba minne. Bwana, kuna mijitu imekomaa kweli kweli. Nani anataka kukalia chupa? We. Twende gesti.
Sikiliza bwana, mimi niko single.
We bwana, kumbe uko single? Basi kama uko single twende tu hata kwako. Kama uko single twende tu.
Ah, twende mpenzi wangu.
Kale vitu vyangu mie, umo tu, umo tu. Kwa raha zangu. Naenda kula miuno ya kuachika, unaona sogojo.
Usijali.
Bele bele. Hapa ndo kwako?
Karibu nyumbani. Hapa ndo kwangu ndio.
Kweli. Una haki ya kubania hela ya gesti. We mchumi mama. We kweli mpambanaji.
Mbona unapenda kuongea sana eti?
Usichike hivyo bwana, unanichanganya. Mwenzio nina ugwadu na upwilu. Nipe kidogo nichangamshe damu.
Sasa sikia. Leo nataka nikakupe mambo mazuri hujawahi kupewa.
Marahaba. Hapo ndo napotaka mimi, umo tu. Umo, unanichanganya.
Mimi natangulia uwanjani. Alafu nawe uje.
Swadida kabisa. Jamani. Unachanganya. Nani mimi au unanifananisha?
Ndio we baby.
Mimi nakuja.
Ndio.
Jamani, naenda kula vitu vyangu. Ngoja nisaule. Nasaula mdogo mdogo. Hapa naenda kula vitu vyangu kwa raha zangu. Naingia uwanjani. Mama. Kwa niingia uwanjani. Naingia uwanjani Aziz Ki huyo. Kwa raha zangu.
Usijali, utaenjoy eh?
Swadida kabisa, marhaba. Marhaba ndi ndi ndi. Nakula.
Hata jinsi nilivyopita wale sikujua kama nilikuwa ni vile.
Au sio?
Si mzee Mwakatobe yule?
Ndio yeye. Njoo. Wewe mzee Mwakatobe?
Wewe mzee, wewe.
Wewe mzee Mwakatobe?
Wewe mzee wewe.
Wewe mzee Mwakatobe? Wewe mzee Mwakatobe?
Wewe mzee Mwakatobe.
Jamani, toba! Jana, wapi hapa? Jamani, kulikoni? Jamani, si makaburini hapa. Nguo zangu ziko wapi? Jamani, niko mnyama. Jamani, niko uchi, jamani, maparachichi yaning'inia walu. Jamani, naumbuka leo toba. Jana, jamani wewe. Toba. Mama, jana.
Mimi nahisi ni dalili ya uchizi kabisa hii.
Huyu mzee huyu utakuwa uzee wake unamsumbua tu. Hakuna kitu kingine. Hem, tuondoke bwana.
Batuli. Batu batu. Sasa hivi.
Salama.
Mzee mwenye nyumba yupo?
Mjomba?
Mjomba wenu.
Hapana, ametoka.
Atakuwa ameenda wapi?
Sijui.
Maana mimi nilikuwa nataka nimwachie hela ya usafi. Wewe mwenyewe si unajua kazi zangu zile bodaboda, narudi nimechoka, muda wa kufanya usafi hapa asubuhi nakosa kabisa. Kwa hiyo nilikuwa nataka nimwachie zile hela ili amtafute hata mtu ambaye atakuwa anamsaidia kufanya hivyo. Ila haina shida, nitamuona tu.
Toba, yamenikuta mtu mzima. Toba. Baba vipi? Toba.
Baba mwenye nyumba, kuna nini?
Yamenikuta mtu mzima. Baba wewe acha tu. Kimenikuta kitu. Kimenikuta kitu baba. Mimi mwenzako asubuhi nimetoka hapa, sawa? Katika pita pita zangu nimekutana na demu njia panda. Demu mkali pisi wa kwenda. Na upwilu wangu tena ndo nikamuita, nikamtongoza pale, nilikuwa na visenti senti vyangu, nikamwambia hivi nitakupa. Kama vipi twende gesti? Umeona? Yeye akaniambiaje? Ah, usijali masuala ya gesti. Hela gesti nipe, bana, na hela yangu utanipa. Twende kwangu niko single. Ah, nikajua kama yuko single, mimi mwenyewe niko mtambalike. Bana, tuna enjoy tu. Kama uko single mimi niko double. Twende wankale vitu vyangu. Umo tu, umo tu, umo tu. Kwa raha zangu nanengeneka na uno la sogojo. Nimekula vitu vyangu, nikapitiwa na usingizi. Huku nimemkumbatia yule mama, nimepitiwa na usingizi kwa mahaba. Hey, baba, kuja kustuka kilichotokea baba. Ah, nashindwa kuamini. Nashindwa kuamini baba, nimejikuta niko juu ya kaburi, nimeshikilia mgomba, nimeukumbatia hivi.
Acha we.
Bana. Nyeti zinaning'inia, walu, maparachichi yananing'inia.
Sasa mjomba, nguo zako umeziacha wapi?
Hey, wewe, jamani, kwa uyaone mjomba, kwa uyaone. Nipishe bana.
Mjomba wenu huyu pombe zitamaliza. Au kashaanza kupata na wazimu. Nitamuona hata jioni.
Jomba, sasa mimi leo nataka nikuonyeshe mchezo unavyochezwa.
Nakwambiaje wewe, jana ulinipiga supa. Lakini kwa sababu najua tu nilikuwa nimevurugwa na biashara zangu, lakini leo nitakukanga. Twende hapa.
Mwenzako nishawahi kupata mke kwa sababu ya draft unajua. Wewe unanichukulia poa?
Na kakwambia nani?
Mimi ni mtu hatari mkuu.
Katika watu ambao walinikera ni wewe jana, kitu ambacho umekifanya. Kwa subiri, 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 subiri.
Hapo sasa.
Hiyo hapo. Tulia. Weka huku. Taratibu, yani mpaka uelewe.
Au sio?
Na hakikisha huu mchezo mpaka unauelewa. Hebu ngoja kwanza. Subiri, subiri, subiri. Subiri. Halo. Unaongea dalali makini. Sasa mama, kila siku tunaongea jambo moja tu. Ina maana namba yangu hujasave? Dalali makini. Nimeshakwambia tuma hela. Mimi siwezi kwenda mama kule mpaka unitumie hiyo hela. Siwezi kwenda, tuma hela niondoke. Au kama huwezi njoo wewe basi. Mimi nipo hapa. Haya. Kila siku tunauliza jambo moja jamani. Dalali makini, dalali makini anayumba yumba. Tuendelee.
Sasa mjomba.
Hiyo hapo. Sio mjomba, ngoja twende.
Ah, yaani ulikuwa unatoa kisaikolojia kimchezo naona eh?
Kiaina, ngoja. Unaona ninachokufanya?
Hi.
Mpaka yangu nimeila. Tuendelee mjomba wangu hapa. Ta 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 tin. Hiyo hapo. Ngoja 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 ngoja. Tuendelee, piga. Nakusikilizia. Weka tuweke.
Eh bwana.
Weka weka hiyo hiyo hapo niambie kitu. Namna hiyo.
Mjomba kama unanipiga hivi naona sielewelewi.
Namna hiyo. Namna hiyo babangu, namna hiyo. Namna hiyo. Habari. Niambie. Wewe una hela wewe. Kila siku tunaongea jambo moja tu. Nimeshakwambia vyumba vipo 150,000. Udalali wangu wapo pale pale. Basi nipo hapa. Haya, njoo basi babangu.
Habari yako?
Salama.
Kwema?
Kwema.
Wewe ndo Dalali Makini?
Ni mimi Dalali Makini.
Ah, yes, of course. Can we talk please? Let's talk. Yaani tunaweza kuongea.
Ah, sawa, tunaweza kuongea. Mimi nipo kwa ajili yenu.
Haina shida.
Haya haya. Baba, subiri usicheze mpaka nirudi. Ndugu yangu vipi?
Goody goody.
Umesema leti nini?
Let's talk please. Nikimaanisha kwamba naomba kuongea na wewe.
Ah, ulinichanganya hapo ndugu yangu.
Ah, don't worry, don't worry. Okay, by the way, I'm the one who niliongea na wewe yesterday jana usiku kuhusu about the house.
Sasa hapo umeniacha njia panda kidogo.
Yaani namaanisha ni kwamba mimi ni yule ambaye nilikuwa nataka ile nyumba.
Ah, kumbe ni wewe.
Yeah. Yeah.
Nyumba ipo.
Tunaweza kwenda kuiona?
Ah, nyumba unaweza ukaiona. Nyumba inauzwa milioni 80. Lakini katika milioni 80 hiyo ndugu yangu nataka na cha udalali. Nyumba kuiona utaiona. Je, umejipanga? Hela unayo?
No problem. Wajerumani wanasema shabe kaine problema. Yes.
Sasa tunafika ndugu yangu naanza kumbola hela tu.
Haina shida.
Basi twende.
Let's go.
Brother, mimi nageuka. Ngoja nikafanye mishe kidogo. Haya haya. Ile nyumba wale watoto. Umeelewa ndugu yangu? Kwa hiyo hii nyumba hata hiki kisima unachokiona hapa ni cha kwako.
Haina shida.
Kule kote kule. Kuanzia kule umeona mpaka pale kote ni kwako kule. Alafu hata hii fence unaoiona hii mpaka wake mwisho ni kule. Ndugu yangu. Nafikiri hii nyumba ni kubwa sana kaka. Nimekutafutia sehemu ambayo ni nzuri mno. Wewe binti, habari?
Salama.
Mjomba yupo?
Ndiyo yupo.
Samahani, tunaomba ututie kidogo.
Shau.
Naam.
Mwite mjomba, kuna wageni wake.
Mjomba. Mjomba.
Na tukitoka hapa kuna nyumba nyingine ipo kati kule.
Wageni wako.
Nitaenda kukuonyesha. Ah, Bwana Mwakatobe.
Oho, dalali makini.
Niambie ndugu yangu.
Salama.
Bwana samahani ndugu yangu tumekuingilia kidogo.
Wewe jishikilie wewe. Umemwingilia nani? Tengua kauli yako. Domo kaa pochi.
Ah, basi tumeingia babangu. Yule mtu ambaye tulikubaliana mimi na wewe aje anunue huu mzigo ameshafika. Ndio huyu bwana hapa. Na hapo unavyomuona yuko kamili. Mzigo wote anao, pesa zote zipo hapa. Kwa hiyo ni wewe tu utoe makablasha yako hapa tumalizane hapa. Leo leo.
Baba uko kamili?
Niko gudi gudi.
Umejipanga?
Yaani niko gudi gudi. Niko kamili.
Safi. Kama kakamilika kila kitu, mpunga mchele upo. Ngoja. Sawa, naenda kuchukua mikataba tuandikishiane kila kitu. Sawa baba?
Haina shida.
Haya.
Lakini Mwakatobe, samahani ndugu yangu. Tusije tukazungukana. Huu mchezo wa hela ujue.
Usijali. Usijali ndugu yangu. Sawa? Wewe ndugu yangu, mambo hayawezi yakawa meusi. Mambo meusi yanakuwa huko Arusha kwa weusi. Hapa kila kitu kiko makini. Sawa dalali makini? Makini kama jo makini. Sawa? Tulia. Tulia.
Umeelewa bwana Kiokote? Wewe usiwe na wasiwasi na mimi kwamba wewe sijui nyumba itakuwa ya wizi na namna, huyu ndo mmiliki halali kabisa.
Kwa hiyo dalali, ndio mmekuja kwa ajili ya kuuza hii nyumba?
Leo tumekuja kuinunua, sio tumekuja kuinunua kabisa hii nyumba. Na hapo unavyotuona tupo kamili gado. Tunamaliza mshahara hapa hapa.
Ah, basi sawa.
Unaambiwa mtoto wa mwenzio ni wa kwako bwana Kiokote.
Kabisa kabisa.
Kwa nataka familia yako ishi sehemu nzuri ili hata kesho nikipita bwana njoo.
Oya, wewe dalali. Hii nyumba haiuzwi na hii nyumba sio yule mzee. Hii nyumba haiuzwi. Nimesema hii nyumba haiuzwi. Hakuna nyumba inauzwa.
Baba tayari. Tu kwa. Wako wateja wangu? Nauliza nyewe wako wateja wangu? Msitolee macho. Mimi macho mikubwa kama taa za meli. Wako wapi wateja wangu? Sio bure. Ngojeni. Ngoja.
Sikia kwanza, Dalali Magari, sikia kwanza nikwambie. Yaani hakuna siku ambayo umeniudhi na kunikera Dalali Makini kama leo.
Kiokote, unavyonilaumu unakosea ndugu yangu. Kumbuka ile nyumba sio ya wale watoto. Mimi mwenyewe nimeshangaa. Nyumba ni ya ule mzee Mwakatobe na ndio aliyoniita akaniambia, bwana dalali makini, nataka nyumba hii uitafutie mteja na mteja ndio wewe. Kwa unavyonilaumu ndugu yangu, unakuwa unakosea. Usinifanye nikaanza kujuta ni nani aliyenifundisha kazi ya udalali.
Sielewi mpaka dakika hii ndugu yangu, nimevurugwa mimi mwenyewe. Nimekosokoswa na mapanga na nina familia.
Yaani mimi mtu mzima nimekuja na mapesa yangu, madolari. Mimi ni mtu wa kupelekwa mbio na ule mtoto. Kijana mdogo, mtoto wa juzi ananipeleka mimi mbio.
Sasa hapo cha kufanya Kiokote ni lazima mimi nikatulie kwanza nyumbani ili kusudi halmashauri yangu ya kichwa iloli. Nikishatuliza akili yangu nitajua mimi nafanya nini. Lakini kwa sasa hivi niache kidogo nikatulie ndugu yangu. Nishavurugwa.
Sikia nikwambie. Mimi sidhani kama kazi ya udalali unaiweza.
Zungumze maneno hayo kwa sababu gani ujue? Sisi tumefukuzwa na mapanga pale nyumbani. Kwa kama tumefukuzwa na mapanga, haya mambo naomba utuache. Mimi subiri nitulize akili yangu sasa hivi mambo yataenda sawa. Hebu niache kwanza. Niache Kiokote.
Dalali makini.
Acha kujihusisha na mambo yasiyokuhusu. Ile nyumba sio ya yule mzee Mwakatobe. Ile nyumba ni mali za wale watoto. Unapotaka kununua ile nyumba unajitafutia matatizo makubwa sana. Na kuonya, sitisha swala lako la kununua ile nyumba.
Who are you by the way? Wewe ni nani?
Unataka kunijua mimi ni nani?
Yes, of course.
Nataka nikufundishe kuwa pesa haina thamani kuliko utu.
Oh, mizimu ya tate ukagone, mizimu ya mame ukagone, mizimu ya tate ukagone, mizimu ya mame ukagone. Nakusikiliza. Una shida gani tena?
Mimi bwana mganga, mimi nimekwama. Yamenifika hapa. Kila siku unasaidiaga lakini ya leo yamenifika hapa. Mimi bwana ile nyumba yangu nataka niiuze. Lakini kila nikipata mteja anakuja vizuri, tunakubaliana, bwana, anasema ngoja nikachukue hela. Nyumba kashaiona vizuri, ngoja nikachukue hela. Akiondoka ndo kaondoka moja kwa moja kaingia mitini. Simuoni mteja mama, simuoni mtu yoyote anayekuja kununua. Wateja wanakuja kibao, wanaingia mitini. Nisaidie ile nyumba niiuze. Mimi nikiiuza nawe kuna hela yako unapata cha udalali, unapata ganji. Nisaidie.
Nimeona hapo nyumbani kwako kweli kuna matatizo.
Tawile.
Tatizo ya hii nyumba haina zindiko.
Wewe ndo maana Tawile.
Nyumba ipo wazi, ipo wazi, ipo wazi sana.
Tawile, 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 Tawile.
Na hapa ninavyoona wamekuja wateja wengi sana na wote wenye pesa zao.
Sana.
Lakini atakayeondoka harudi tena.
Tawile kweli. Awarudi ngo. Habadani hasilani ngo.
Na nikwambie kitu tu. Usingekuja hapa, hii nyumba usingeiuza.
Tawile.
Sasa mimi nitakusaidia.
Tawile, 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 Tawile. Nisaidie, kuna ganji yako hapo. Wewe ukinisaidia naona pata chako. Siwezi kukuacha hivi hivi, nakupa maokoto.
Nitatoka na wewe hapa, tenda kuifungua ile nyumba na wateja kuanzia leo hii hii watakuja na nyumba utauza.
Tawile.
Lakini ukiuza nyumba nahitaji changu. Maana mnakujaga mikono nyuma wakati mna shida. Mkishamaliza shida zenu, thamani yetu imeisha. Sasa usipoleta changu, mzigo wote nachukua.
Mama kumbe naona unazingatia maokoto eh? Wala ndio usijali. Kwenye maokoto, mimi nyumba nauza milioni 80. Kwa nini sikupe hela yako? Ya jamani. Siwezi kutapeli bwana, na mimi niwe na roho ya aibu. Aibu naona mie. Yaani niuze nyumba kweli nikutapeli? Watu wana roho mbaya, wanamtapeli mpaka mganga. Jamani, siwezi kutapeli mamangu, sawa eh? Watu wana roho ngumu kweli kweli, unamtapeli mganga.
Sawa, tunaenda kwako, lakini kwa sharti moja. Naomba usigeuke nyuma tunavyoanza safari mpaka tutakapofika.